Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Pikie tena kiongozi wetu makofi.
If we can clap our hands for our leader of the day.
Nawaza sio rahisi.
I think it's not easy.
Unaweza kuwa pale
You can be there,
wakakutia hapa siku moja,
and when they appoint you to be here in front,
wewe mtu mmoja,
you by yourself,
macho ya watu yote kuangalia.
with all these eyes looking at you,
Bila Roho Mtakatifu
without the Holy Spirit,
hautaweza kuongea.
you are unable to speak.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na ndio maana wakati tunapangiwa
And that's the reason why when they appoint us,
tunahitaji kupata muda vile vile wa kuomba.
we also have to find a time to pray.
Tunashukuru mwongozi wetu
We thank for the leader of the service
kwa maana ibada imeenda vizuri sana.
because the service went really well.
Ibada inaenda na furaha kubwa,
The service has gone with joy
pia na moto wa Roho Mtakatifu
and also with the fire of the Holy Spirit.
umeendelea kuonekana katikati yetu.
It's among us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Tunapenda kuingia kwenye neno letu la leo
We're going to go ahead into the word,
na tutaanza tukisoma maandiko.
and we're going to start by reading the scriptures.
Nawaza wasomaji wako tayari.
I believe the readers are ready.
Tuko tuna andiko tatu
We have three scriptures
ambako tutasoma leo.
that we're going to read today.
Itapendeza tuisome yote mara moja,
I would like us to read all of them at once,
baadaye tuingie kwenye neno letu.
and then we're going to go ahead into the word.
Andiko la kwanza na wenye kuandika
In the first scripture, those who are writing,
kitabu ya Injili ya Luka
it's in the book of Luke,
sura 18
chapter 18,
mstari wa kwanza mpaka kwa 7
verse 1 to 7.
kubenye kuandika.
And those who are writing,
Luka sura 18
Luke 18,
mstari wa kwanza mpaka wa 7.
1 and 7.
Na kitabu cha pili
And the second scripture,
tunasoma kwa Galatia
we're going to read into Galatians
sura yake ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
chapter 4, 1 and 2.
Na andiko yetu ya mwisho
And our third scripture,
kitabu ya Nabii Isaya
it's in the book of Isaiah.
sura 38 38
It's going to be 38,
mstari wa kwanza mpaka 5.
1 to 5.
Karibu kwa msomaji wa kwanza.
Whoever is ready to read the first scripture, welcome.
Soma andiko ya kwanza katika kitabu ya Luka 18 mstari wake wa kwanza hadi wa 7. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akawaambia mfano wa kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. 2. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Amen.
Amen.
Karibu kwa msomaji wa pili.
Tunasoma Wagalatia 4:1-2 nasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo.
Soma tu mstari wa kwanza.
Just read the first verse.
Mstari wa kwanza. Awapo Mtoto hana mwakili na watunzaji hadi wakati uliokwisha. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Amen.
Amen.
Mwenye anapata wa mwisho, karibu.
Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa tano, neno la Mungu linasema: Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. 2 nasema, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana. 3 Akasema, E Bwana, kumbuka haya, nakusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. 4 nasema, ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema. 5 Enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Amena.
Amen.
Amen.
Tasoma tu Injili ya Luka
I'm going to read in the book of Luke
sura yake ya 18,
18.
soma mstari wa kwanza mpaka uishie hata kwa 5.
So we're going to read in English in the book of Luke 18, 1 to 5. The Bible says, "Then he spoke a parable to them. The men always ought to pray and not to lose their heart, saying, There was a certain city, a judge who did not fear God, nor remorse men. 3. Now there was a widow in the city, and she came to him, saying, Give me justice for me, for my adventures. 4. And he said not to fear while, and he would not, excuse me, 4. And he would not fear for a while. But after a while, he said to himself, Though I do not fear God, nor regain men, yet because of the widow troubles me, I will avenge her, lest her continuously come as she worries me. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Utaangalia tu jirani yako kama macho yanafunga ama anafungua.
You're going to look at your neighbor to see
Mwangalie tu jirani yako,
if they are sleeping or not.
kama macho iko wazi sema Mungu asifiwe.
If they are sleeping or not, tell them praise the Lord.
Kama anafunga umwambie afungule.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapenda tuzungumuze neno la Mungu,
We're going to talk about the Word of God.
na kichwa chetu cha neno ya leo
And our theme this afternoon,
ninasema kuomba haki yako kwa Bwana.
it says, ask your right to the Lord.
Dimanche inayopita mchungaji alitufunza,
Last Sunday, the pastor taught us.
alituambia kwamba Mungu ni mwaminifu
He told us that God is a faithful God.
na alituonesha mengi ambako ilitusaidia jinsi tunaweza kutembea na huyu Mungu wetu.
And he showed us a lot of things what we can do to walk with this our Lord.
Na jana siku ya sita walitufunza Kuomba kile ambako hauna.
And yesterday, Saturday, they told us also to pray for things that we don't have.
Kile ambako hauna njo unahitaji kuomba.
Things that you don't have, those are the things you have to pray for.
Hauombei kile kenye uko nacho,
You don't pray for things that you have,
kile kenye unakosa na njo kenye unahitaji.
but what you lack, that's what you pray for.
Na balituzungumzia mambo mengi ambako yalikuwa baraka kwa wale walikuwa kwenye maombi.
And they told us a lot of things that were blessing for those people who were at the prayer.
Na kule kwenye vijana mhubiri alitufunza
And at the youth meeting, the youth also told us
ili tuweze kuishi yale ambako tunaweza kuyazungumuza.
that we have to live on things that we are preaching or talking.
Yale ambako tunayasema, ambako tunayahubiri, ambako tunayaimba, ambako tunayasikia,
Everything that we sing, preach, or talk or hear,
inabidi tuyaishi yale maneno, inabidi tuyatendee kazi ndani ya maisha yetu.
we have to live on it, or we have to work in our life.
Lakini leo pia Mungu anapenda kuzungumza na wewe
But also today, God wants to talk to you.
baada ya wewe kujitengeneza katika mambo yote,
After fixing yourself in everything,
baada ya wewe kujikaza kugeuza mwenendo na tabia,
after trying your best to fix your ways or your behavior,
baada ya wewe kuweza kukubali kumwachia Yesu akuongoze ndani ya maisha yako.
after you letting the Lord to fix your life,
Na hapa tunapenda kukuongezea neno ambako inakuambia kwamba
and here we want to add a word that says
kuomba haki yako kwa Bwana.
to pray for your right before the Lord.
Hii neno haki ambako niko napenda kuzungumza hapa
The word of right, the one I want to talk about,
kidogo iko na utofauti kidogo na yenyewe ilikuwa Sunday.
it's a little bit different from the last Sunday's word.
Mungu mwenye haki inaonyesha kama utakatifu wa Mungu na uaminifu wa Mungu.
The righteous God, it shows how God is right and the holiness of God.
Na hiyo haki ambako inaongea Mswahili hapa kwa mahubiri yangu ya leo
And the right that I'm talking about here in Swahili,
inaweza kwenda kusa vile droit yangu,
it could go to my right,
my droit yangu, kulomba droit yako kwa Mungu.
to ask for your right before the Lord.
Kisha we kuwa mtoto wa Mungu,
After you being a child of God,
kisha we kuokoka na unakuwa mwana wa Mungu wa kweli,
after being saved and to be a true child of God,
unakuwa na madroit yako ambako iko kwa baba yako.
you have a right before your Father.
Na kama uko na madroit yako ambako iko kwa baba yako,
And if you have the right before your Father,
uko na droit ya kudéclarer madroit yako kwa baba,
you have a right to declare your right before the Father.
kwa sababu ni inakupasa uipate.
Because it's a must for you to have it.
Inabidi kabisa ujue ya kwamba una droit ya kudéclarer haki yako.
You must know that you have a right to declare the right
Hiyo itamsaidia Mungu wetu kuweza kukupatia bile bingine benye hauna.
that will help our God to give you things that you don't have.
Kama vile wazazi wana watoto,
As parents have children,
unakati unaishi na mtoto,
there's a time you live with a kid.
sécurité ya huyu mtoto iko mu charge yako.
The security of this child, it's your responsibility.
Upende usipopenda, ni wewe unapasha kumulisha huyu mtoto, ni wewe unapasha kumuvika huyu mtoto, ni wewe unapasha kumpeleka shuleni huyu mtoto, ni wewe unapasha kumfunza njia yenyewe anaweza kufata.
Either you like it or not, you have to feed this child. You have to give clothes to this child. You have to take them to school. You have to teach them the path that they have to follow.
Hiyo ni haki ya huyu mtoto.
That's the right of this child.
Na kama anasikia njaa, sherti ya kuambia anasikia njaa, kwa sababu anadéclarer haki yake,
And if they are hungry, they must tell you that they are hungry because they are declaring their right.
anaomba droit yake.
They are praying for their right.
Na ndio maana hata sheria ya hapa
And that's why the law here in this country, the kids are very protective.
watoto wamechungwa sana, na wakati wanaenda kwa munganga, munganga anataka kujua ya kwamba
And when they go to the hospital, the hospital doctor, they want to know,
ananyimwa haki yake ama anapewa haki yake.
are they giving their right or they are taking their right away?
Hata polisi kaa nyumbani, ilikuwa bukomvi ya mama na baba.
Even when the police comes at home, it was a fight between the father and the mother.
Lakini polisi wakati inaokuja kutelefoni kwanza, wakati muko munabaita,
But while the police arrives, while you call them on the phone, they will ask you, are there children in the house?
banaanza kwanza kuuliza kuko watoto kuile nyumba, na wakati mnamwambia kuko watoto,
And when you tell them there are children in the house, it's the parents who are fighting.
mama na baba ndio wanagombana. Lakini polisi sasa inakuya, ya kwanza inaanza kutafuta watoto biko wapi,
But when the police arrives, and the first thing they'll look is to search for the kids.
waone kama ile mizozano yenu
They will want to know the argument.
ilimaliza sécurité ya batoto,
Did he take away the security of the children?
kwa sababu batoto wanahitaji kuwa katika salama.
Because the kids, they need to be safe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na wamama wana haki yao.
And the women also have their right, or mothers.
Anaweza alianguka, anaenda kwa munganga.
They could fall and they go to the hospital.
Munganga ule aanze matunzo,
Before the doctor treat them, they will start researching.
anaanza kupeleleza, ulipikwa?
Were you beaten?
Eske bwana yako anakupikaka?
Does your husband beat you?
Ola bwana yako anafanyaka hivi?
Or does your husband does this?
Kwa sababu kama ulimupiga, ulishamnyang'anya haki yake, na hapa directement watakuitia polisi, kwa sababu namunyima mke haki yake.
Because if you beat them, you have taken their right away. And right away they'll call the police for you. Because you have taken their right away from the woman.
Na sisi kama Mungu ni baba yetu,
And as if God is our father,
na sie tuko na madroit yetu iko ndani ya mikono ya Mungu,
we also have rights that are in God's hands.
yenye tunapasha kumulilia Mungu na kumuomba madroit yetu.
That we have to plead and pray to God for our rights.
Na wakati unaenda kuomba droit yako, uhakikishe kama unastahili kupata hiyo droit.
And when you go and pray your rights, you have to make sure that you will obtain that right.
Inabidi uhakikishe kama unastahili kupata ile droit,
You have to make sure that you have obtain that right.
kwa sababu watu wengine wanaomba lakini habayue kama habana droit ya kupata wenye biko wanaomba.
Because other people will pray, but they don't know that they do not have the right to for what they're praying for.
Lakini wakati wao unasimama kuomba, inabidi ujue kwamba uko na haki ya kupata ile haki yenye uko unahitaji,
And when you stand and pray, you have to make sure that you have the right of things that you are asking for.
na uko na ile kibali ya kupata ile ambako unahitaji.
And you have the acceptance of things that you are praying for.
Inabidi uwe na kibali kwanza
You have to have the acceptance
na ukuwe na haki ya kupata kile kenye unapenda.
and to have the right of things that you want.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ujue kwamba Mungu ni mwaminifu,
You have to know that God is faithful.
na kama Mungu ni mwaminifu, hata kupa kile ambako wewe haustahili kupata.
And if God is faithful, He's not going to give you things that you don't deserve to have.
Ukienda kwa mfumu,
If you go to a witch doctor,
unaenda kutafuta, uko deuxième bureau, uko bibi wa pili, ulibeba bwana wa batu, ule bwana iko na hela.
you are a second wife. You are a second wife. You took somebody's husband. And that man has money.
Sasa wewe utaenda kwa mfumu, unataka wewe ndio udomine, uende ukadomine, unataka kufanya coup d'etat.
And when you go to a witch doctor, you want to take over to lead. You want to lead the marriage. You want to do a takeover.
Unamwambia mfumu, baba yangu nisaidie,
And you tell the witch doctor that my Baba help me.
huyu bwana huyu asahabu ule wa kwanza
Let my husband forget the first wife
na anze byote bikuwe kwangu mie,
and everything else have to belong to me.
naomba unisaidie.
I want you to help me.
Anakwambia hii ni madogo, hii ni madogo hii, tutafanya hivi, tutamvuruga na atakuwa kwako, lakini hastahili kupewa hiki kitu, kwa sababu mfumo sio mwaminifu sa Mungu wetu.
And they'll tell you, oh, this is a small thing. These are small things. We will do this. We'll turn them around and he will be with you. But she doesn't deserve to have these things because the witch doctor is not faithful as our God.
Anaweza kukupatia kile kenye kikustahili,
They will give you things that you don't deserve.
kile kenye hakiko kyako anaweza kukupatia, lakini ndani ya Mungu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, wakati unataka kuomba haki yako, uwe na uhakika kwamba unaistahili ama uko na kibali ya kupata ile ambako uko nalomba.
They can give you things that don't belong to you, they'll give you. But inside God, because God is faithful, when you want to pray for your righteous, you have to make sure that you have a right or you have the acceptance of things that you are praying for.
Lakini kama ukidai haki yenyewe hauna,
But if you ask for things that don't belong to you, you can fast for 40 days.
utafunga siku 40, utakesha, utapanda kumilima, utamdai Mungu modele yote,
You can go to the mountains. You may ask in any other way,
lakini hauwezi kufanyikisha.
but you will not succeed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Inabidi uwe na kibali kwanza.
You have to have the acceptance.
Wakati tunafanya, banatuambia tutaprêter serment wala tunaenda kufanya mtihani wa citizen,
Whenever they tell us we're going to do a test for the citizenship,
ile building inaitwa federal building.
And the building is a federal building.
Kuko mashati kwa kuingia kule building.
They have right or rules before you get into the building.
Juu ufike ndani ukuwe na haki ya kwenda kudéclarer uraia wako, juu uweze kuvuka, inabidi kwanza uwe na kibali.
For you to go inside, to have the right to go and declare your citizenship, for you to cross over, you have to have an acceptance.
Batakupa kartasi, banakutumia, na wakati unafika mu security, bataangalia kama ni weye,
They will give you a paper. They will send it to you. And when the time you go to the security, they'll see if that is you.
bataangalia rendez-vous yako kama ni saa gani
They'll look at the appointment. What time is it?
na wakati gani unakuya kufanya hapa.
And what time are you have to be here?
Kama hauna kibali, hauwezi enda pale udéclare, ubambia kwamba nataka kufanya interview, nataka kufanya ceremony.
If you don't have the acceptance, you cannot go there and declare to tell them that I want to do an interview, that I want to do the ceremony.
Habatakupa, habatakupa kwa sababu hauna kibali.
They will not give it to you. They will not give it to you because you don't have the acceptance.
Kwa we kupata bile benye Mungu anataka,
For you to get things that what God wants,
kwa we kudéclarer haki yako, inabidi kwanza upate ile kibali, uwe na ile kibali, ujue kwamba uko na rendezvous na immigration system inakujua.
for you to declare your right, you have to have the acceptance. To have the acceptance, you have to know that you have an appointment, and the immigration system knows you.
Kama habakujua kwenye system, habaweze kuacha uingie ndani kwa sababu hauna ile kibali na system yabo haikujue.
If they don't know you in the system, they will not let you to go inside because you don't have the acceptance. And their system does not know you.
Na wewe unaweza kuwa ndani ya kanisa, lakini system ya Mungu haikujue.
And you also can be in the church, but the system of God does not know you.
Na kama system ya Mungu haikujue, hauwezi kumwambia Mungu akupatie kenye wewe haustahili kupata.
And if the system of God does not know you, you cannot tell God to give you things that you want.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana unafanyaga kazi, unafanyaga kazi
It might be, it might be, it might be you work, you are doing your work,
na unaenda kwenye food stamp, unaenda kubadanganya.
and you go to food stamp. You go and lie.
Unaona mimi sifanye kazi, unaona mimi sifanye hivi, wala unaenda ku apply Medicaid, unafichika income.
You say, I don't have a job. No, I'm not doing this. Or you go and apply Medicaid. You are hiding your income.
Mie sina income, niko na low income.
You say, I don't have an income. No, I have a low income.
Unaweza kubadanganya, bo banaitika kwa sababu bao ni batu, lakini Mungu ye hautamdanganya.
You can lie to them. They'll accept it. But because they are men. But to God, you cannot lie to him.
Mungu ye hautamdanganya.
You cannot lie to God.
Utadanganya batu ya food stamp, utadanganya batu ya Medicaid, lakini Yesu we hauwezi kumdanganya.
You can lie people in the food stamp. You can lie in Medicare system. But to Jesus, you cannot lie to him.
We hauwezi kwenda kumdanganya ulombe kile kenye haustahili kulomba, kile kenye haufae kupata.
You cannot go and lie to him. To ask things that you don't deserve to have. Things that you don't deserve to have.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Hauwezi ukakipata, hauwezi ukakipata kwa sababu haustahili kukipata.
You cannot get it. You cannot get it. Because you don't deserve to have it.
Na ndio maana ndugu yangu, kwa we kutaka kuomba droit yako, chunguza kwanza matendo yako, chunguza kwanza relation yako na Mungu
And that's why, my beloved, for you to pray for your right, you have to look at your behavior. You have to look at your relationship with God before running towards the prophet.
mbele ya kukimbia kuba nabii, mbele ya kukimbia kuba profete.
Before running towards the prophet.
Muko na bambia utuombeye, utuombeye, utuombeye.
And they're saying that pray for us, pray for us, pray for us.
Na yeye kwa sababu ni commerçant,
And because he's a commission person or a businessman, they want a receipt.
iko na lazima ya recette, atakwambia tu tutaomba na Mungu wangu atatenda. Huyu Mungu huyu mimi naanza naye mbali, atatafuta maneno kabisa kuconvaincre, kwa sababu iko commerçant,
This person will tell you, oh, my God does really work. I'll pray, I'll pray. Why? Because they're a business person.
kwa sababu iko natafuta hela.
Because they want money.
Kisha kwa kumwambia ndio baba, ndio mjakazi, ndio, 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 ndio.
And you say, yes, Father. Yes, man of God. Yes, yes, yes.
Sasa hivi batu watenda mlimani,
And now people are going to go to the mountains.
tuma maziwa, tuma usafiri, tabeba waombaji, tunaenda kumulima.
Oh, send for milk. Send for transportation. I'll take other prayer warriors to go to the mountains.
Lakini hauna uhakika kama biote anaongea ni kweli.
But you are not sure of everything that they say is true.
Unaweza, unaweza, lakini uwe umesimama kwenye mapenzi ya Mungu.
You could. You could. But you have to stand in the plan of God or the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Angalia tu pembeni, umwangalie jirani yako.
Look at your neighbor.
Kama tuko macho, wewe urudie unyangalie mimi.
If they are still at work, just turn a little bit.
Angalia tu kushoto, angalia tu kuume.
Don't worry.
Kama iko tu macho, wewe urudie unyangalie mimi.
Amen, amen, amen.
Kama haiko macho, muguse tu polepole, ashistuke sana.
Just touch them a little bit if you see their eyes are closed. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usilombe kile kenyewe haukistahili.
Do not ask things that you don't deserve.
Déclare kile kenyewe unastahili.
Declare things that you deserve.
Déclare kile kenyewe unastahili.
Declare things that you deserve.
Biblia inasema kulikuwa watoto saba wa Sikewa,
The Bible says that there were 7 kids of Sceva.
balikuwa watoto saba ya Sikewa, bakaenda kubeba bitu benye habiko byabo, haiko droit yabo.
And there were 7 kids. And they went to take things that did not belong to them.
Bakaona mtu mwenye pepo,
And they saw somebody who was possessed with demons.
bakaona gisi Paulo anafanyaka, habayue kama Paulo iko na droit ya kufanya vile,
And they saw how Paul was doing. And they did not know that Paul had a right to do that
kwa sababu Kristo iko ndani ya Paulo,
because Christ was inside Paul.
lakini wao hawana droit ya kufanya vile kwa sababu Kristo haiko ndani yao.
But they did not have the right to do that because Christ was not in them.
Bakamwendea mtu mwenye pepo,
And they went to somebody who was possessed with demons, and they started praying for this person.
bakaanza kumwombea, tunakufukuza wewe pepo kwa jina la Yesu.
They said, we chase you, you demon,
Ule Paulo anamhubiriaka, nabo bakadéclarer, banaanza kudéclarer, bakazania kwamba biko na droit, kumbe habana droit, kumbe le Yesu haiko ndani mwao.
in the name of Jesus of Paul that preaches. And they also declare that. And they declare that. They thought they had the right. Now they did not have the right. And that Jesus was not inside them.
Pepo akwenda nabo mbali, asema Paulo mnamsema
And the demon did not go far with them. And they said, Paul that you're talking about, we know him.
tunamjua, Yesu ule mnamtaya sie tunamjua, lakini mweye hatubajue, mweye hatubajue.
And the Jesus that you're proclaiming, we know him. But you, we do not know you.
Ni kusema ya kwamba bao habana ile kibali, Paulo iko na ile kibali, na we mbele ya kudéclarer bitu ujiangalie kwamba kama uko na ile kibali.
You, we don't know you. It means this, that they don't have the right. Paul has the right. And for you, before to declare something, you have to look if you have that right.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Pepo akawarukia, akawarukia, akawararua, akawapasulia mavazi, kwa sababu hawakuwa na kile kibali.
And the demon captured them. And the demon captured them. And he destroyed them. And he tore their clothes away because they did not have that right.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kuomba haki yako kwa Bwana inabidi kwanza uwe na kile kibali.
To pray for your right before the Lord, you have to have the acceptance.
Kama huna kile kibali, hauwezi kwenda kuombea mtu, kuombea mtu, kuwekea mtu mikono, asema hivi hivi ndio Pastor Fofana anafanyaka, na mimi nitafanya hivyo hivyo.
If you don't have the acceptance, you cannot go and pray for somebody. To go and pray for somebody. To put your hands on them. He said, this is the way Pastor Fofana prays. I will do the same thing.
Uangalie kwamba wewe uko na ile kibali ama hapana.
Look if you have that right or not.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna wengine wanaweza kuwa na kile kibali, wanaweza kuwa na ile droit, lakini hawajue kama wako na ile droit.
And the other people, they can have that acceptance. They can have that right. But they don't know they have that right.
Kama ujue kama wako na ile droit, unaweza kupoteza haki yako.
If you don't know that you have the right, you can lose your right.
Uko na ile haki lakini haujue kuitumia.
You have the right, but you don't know how to use it.
Unaweza kuwa na ile haki lakini haujue kuitumia.
You can have that right, but you don't know how to use it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Unaona wakati tunaenda kukamata assurance ya gari,
And the time we go to take insurance for the car,
mule ndani mnakuwa ma package,
and inside that policy, there's so many packages.
batakwambia liability, batakwambia full coverage.
They'll tell you liability or full coverage.
Hata full coverage yenyewe iko na ma package.
Even the full coverage has also other parts of it.
Unataka towing, unataka car rental, unataka kioo yako kama ikavunjika tucover,
Do you want towing inside that? Do you want a car rental? Do you want us to fix your glass when it's broken?
unataka kama pneu inapasuka kunjia tukutumie batu bairéparer.
Do you want us to help you when you have a flat tire?
Ni kwako we peke kuchakula package kani unataka.
It's up to you to choose the policy or the package that you want.
Alafu unaweza kubeba mapackage ya mingi.
And you can take a lot of package.
Lasa muda unapita, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili haufanyaki yako accident, miaka 5 haufanyaki yako accident.
And the first year passes, the second year, you never done an accident. 5 years, you don't have an accident.
Sasa unakuya kufanya accident, ulisha sababu ya kwamba uko na towing kunani yako.
The day that you do an accident, you forget that you have a towing policy in your insurance.
Unasababu kwamba uko na droit ya kuita assurance bakutumie towing
You forget that you can call your insurance to call for a towing car because it's in the same package, but you have forgotten.
kwa sababu iko ndani ya package yako, lakini umesahau kuna watu wengine bako na haki ya kudéclarer kwa Mungu, lakini hawajue jinsi ya kudéclarer, na wanazizarau wenyewe kama hawaweze kudéclarer, wanapoteza bénéfice yao.
There are other people, they have the righteous or the right to ask to God, but they don't know how to ask. And they minimize themselves that they cannot declare that. They lose their benefit.
Na gisi assurance na kuwaka, abapendake ukumbuke bile byote juu Save money ngambo yao.
And the way the insurance is, they don't want you to remember all this Because they are saving money on their side.
Unataka car rental?
Do you want a car rental?
Ah, hapana, mimi bile vitaniletea tena macharge, vitaniletea tena vitu vingine vingine.
Oh no, I don't want that. That's just too much expensive. I don't want that.
Okay, pa ndani ya package yako kuna car rental kama gari yako hayapona.
Though you took the car rental when your car is not working.
Lakini kama unajua uko na droit ya car rental,
But if you know you have the right of a car rental, the time you have an accident, you can call your insurance
wakati unafanya ajali, utaita assurance yako, unaanza kudéclarer kwa sababu ni haki yako.
and you declare it because it's your right.
Nataka car rental, nataka car rental.
I want a car rental. I want a car rental.
Na wakati unafanya ajali, kuna wakati wanakulipa ile masiku auende kukazi.
And the time you have an accident, they can pay you for the days that you don't go to work.
Kama ujui, habatakulipa, assurance haitakulipa.
If you don't know, they will not pay you. The insurance will not pay you.
Unamaliza 2 semaines haukwenda kazini, yenyewe inasababisha ni voiture yako ilikuwa inabomoka.
You have 2 weeks. You did not work. What makes it, it's because of your car that it was destroyed.
Sasa we mule ndani, assurance inapasha kukucover
But inside you, that insurance has to cover you on the days that you did not work.
masiku ambako kutumika, lakini wao sawa wanakuja hawatakwambia vile vyote.
But then when they come, they will not tell you all this.
Kama wao utadéclarer, utapoteza bénéfice, utapoteza bénéfice, hautaipata.
If you do not declare it, you will lose the benefit. You will lose the benefit. You will not get it.
Na kwa Mungu wetu tunapoteza vitu mingi.
And also to our God, we are losing a lot of things.
Uko na haki ya kudéclarer, lakini haudéclarer haki yako.
There, you have a right to declare, but you do not declare your right.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma andiko yetu ya kwanza.
We read our first scripture.
Hii andiko tunaijua sie bote.
And this scripture, we all know it.
Biblia inatuambia hapa Yesu akaanza kusema juu ya maombi.
And here Jesus was talking because of prayer.
Asema inampasa mtu kuomba kila siku bila kuchoka.
That a person has to pray every single day without ceasing or without stopping.
Kuomba kila siku bila kukoma.
Praying without ceasing.
Sasa hapa Yesu akatia mfano.
And now here Jesus gave an example.
Ndio nampenda sana Yesu, mafundisho yake ilikuwa jua kuonesha umuhimu wa kile kitu.
And I love Jesus because every time for him to show you the importance of things, and sometimes he will go lower to the examples.
Mara ilikuwa nashuka ndani ya mifano. Akasema, asema kulikuwa mtu mmoja, huyu mtu alikuwa judge, lakini akamqualifia yule judge alikuwa je?
And he said this. He said there was a certain person, and this person was a judge. And he classified this judge how he was.
Asema ni mtu mwenyewe kuheshimu mtu
And he said this judge did not obey men, or he did not fear God.
na kumheshimu Mungu. Manake ni mtu mubaya sana, mtu mchafu sana.
It means he was a bad person.
Nishindikana kama aheshimie mtu na kama aheshimie Mungu, huyu mtu qualification yake iko mubaya sana.
He was a very stubborn man. If he does not respect people, and if he does not fear God, the qualification of this person is really bad.
Ni mtu watu wote wanamuogopa,
He's a person people feared him.
haogope Mungu, haheshimu mtu, kisha anapata responsabilité ya kuwa judge.
He does not fear God. He does not respect men. And now he has a responsibility to be the judge.
Ule judge atakuwa je?
And what kind of judge will this be?
Ule judge atakuwa je?
What kind of judge will this be?
Ni kusema hata kupatia haki kwa sababu aogope Mungu,
It means that he's not going to give you a right because he does not fear God.
na hata kusikia kwa sababu aheshimu mtu.
And he's not going to hear you because he does not fear or listen to men.
Ni mtu mubaya sana.
He's a bad person.
Sasa usikia kwa upande mwingine,
And now here are the other part.
mtu mwenyewe anataka kudeal na huyu jaji.
And the person who wants to deal with this judge, the Bible says she was a widow.
Biblia inasema mjane. Angalia sasa qualification ya mjane.
And now look at the classification of a widow.
Hana mtu wa kumtetea, hana mume wa kumpigania, hakuna mtu iko pembeni yake.
And she has nobody. She doesn't have a husband to defend her. Nobody's beside her.
Ni mtu dhaifu katika hali nyingine,
And is a person who's very weak.
anataka kudeal na mtu mwenyewe iko na power,
And she wants to deal with somebody who is powerful.
na huyu mtu aogope Mungu, na huyu mtu aheshimu mtu.
And this person does not fear God. And that person does not respect men.
Sasa mujane iko na kesi naye,
And the widow had a case with him.
mujane iko na kesi naye, anataka kwenda kuomba haki yake,
And the widow had a case with him. And she wants to go and declare her righteous or the right.
anataka kuomba haki yake kwa mtu mwenyewe iko na nguvu, sheria kumikono yake.
She wants to go and declare her right to a person who is strong. And the law is in his hands.
Haogope mtu wala heshimu, haogope Mungu wala heshimu mtu.
He does not fear men or respect men.
Lakini kenye kilimpatia mjane nguvu
But what strengthened this widow
haiko kuwa na batu pembeni, Ni kwa sababu alijua haki yake, alijua haki yake.
was Not to have people around her. It's because she knew her right. She knew her right.
Kwa sababu alijua haki yake, njo ilimpatia nguvu ya kwenda pale mbele ya mfalme.
Because she knew her right, and that's what strengthened her to go there before the king.
Unaonaka,
Do you see?
naonaka hapa kuma social media,
And I see most of them on social medias.
bapolisi wanaenda kunyumba ya mtu,
A police people will go to somebody's house.
lakini balienda kinyume na sheria,
And if they go beyond the law and they have guns, they could be 5 of them, there could be 6, and they knock to a person's house.
bako na mabunduki, banaweza kuwa batano, banaweza kuwa basita, banamgongea mlango, ye anatoka mkaputula hana bunduki.
And this person will come in their shirt without a gun.
Why you guys come here?
And they'll ask you, kwa nini unakuja hapa?
I know my right.
Najua haki yangu.
I know my right.
I know, najua haki yangu.
Hamuweze kuya hapa, hamuweze kuingia ku parcelle yangu.
You cannot come here. You cannot enter my yard.
Na pale niko nasema mtoke.
And now I'm telling you, leave.
Hana bunduki,
They don't have the gun.
iko mkaputula.
Amen. They are on the shorts.
Haki na nguvu,
The right has power.
haki na nguvu.
Amen. The right has power.
Kama unajua haki yako, haki na nguvu.
If you know your right, the right has power.
Batu na mabunduki, batu na masilaha.
People with guns, people have all these weapons.
No, tulipenda tu tuongee.
Oh no, we want to talk to you.
Sipende kuongea na mwe, toka.
No, no, I don't want to talk to you. Leave.
Nasema toka.
Leave.
Wa kwanza anaanza kugeuka, wa pili anaangalia mwingine anageuka, banarudia bote na haya, banarudia na haya, na huyu mtu anashinda hapo, si kwa sababu ya nguvu ya mwili, si kwa sababu anajua kusema, lakini kwa sababu anajua haki yake, anajua droit yake, anajua droit yake, na bote watarudia.
And the first person will leave, and the second person will turn, and all of them will go very ashamed. They will go ashamed. And this person who conquered them, it's not because of the strength of the body. It's not because they know how to talk. It's because they know their right. They know their right. They know their right. And all of them will depart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kama unajua haki yako, unakuwa na nguvu ya kwenda kudéclarer, kwenda kuomba ile haki yako.
If you know your right, you are very strong. You can go and declare, to go and pray. That right, your right.
Bubaya kama uijui, lakini kama unaijua ni mwepesi kwenda kuidéclarer.
The problem if you don't know it, but if you know it, it's very easy to go and declare it.
Bakupende wasikupende, bakukatalie wasikukatalie, lakini kama ni haki yako, mwisho tu watakupatia.
Either they like you or not. Either they deny it or not. But if it's your right, at the end they'll give it to you.
Na ndio maana tusimame, tusimame mbele ya Mungu wetu, kwa sababu kuna nguvu ndani ya nani?
And that's the reason why we have to stand. We have to stand before our Lord.
Ya haki.
Because there's power in having a right.
Huyu mjane akaanza kumwendea,
And this widow person went to the judge and she told the judge, give me my right.
akamwambia, unipe haki yangu. Akamkatalia, akamkatalia, siweze kukupa.
And he refused. And he refused. I cannot give it to you.
Akarudia, kwa sababu anajua haki yake, siweze kuacha.
And she came back because she knew her right. He said, I will not leave.
Akarudia tena kule kule, akamwambia, unipatie haki yangu.
And she went back again at the same place. And she said, give me my right again.
Akamwambia, siweze kukupa.
And he said, I will not give it to you.
Akarudia, haweze kuacha kwa sababu ni haki yake, kwa sababu ni haki yake.
And she came back. She couldn't stop because it was a right. Because it was a right.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kuomba haki yako kwa Bwana.
To ask for your right to the Lord.
Akarudia, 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 akarudia.
And she went back and again, again. Again and again she went back.
Sasa huyu mtu akaanza kujisemesha, hata mie siogope Mungu, hata mie siheshimu batu, lakini huyu mama siye kunichokesha, tamupa nini?
And this person, and he started talking to himself. He said, though I don't fear God, even me, I don't respect people, but this woman will make me tired. I will do what?
Haki yake, tamupa haki yake, kwa sababu asiye akanichokesha,
I'll just give her her right. I'll just give her her right. So that she cannot make me tired, I will just give her a right.
tamupa haki yake. Sio tu kukuchokesha we juge, haumupe byake vya bure, haumupe vile venye vitoka kumfuko wako, lakini yenyewe unataka kumpatia ni haki yake,
It's not only to make you tired as a judge. You are not giving her for free. You're not giving things from your pocket. But things that you're about to give her, it's her right. Amen.
ni haki yake, njoo unataka kumpatia.
It's her right. And that's why you're about to give her.
Akasema nitamupa kwa sababu ulitaka kubana benye bikustahili kubana, ulitaka kukatala na benye bistahili kuweza kukatala navyo.
And he said that I'll give it to her because I was holding on to it. Things that I couldn't hold on to. Things that I was refusing to, that I was about to refuse with.
Anasema nitamupa asije akanichokesha.
And he said, I'll give it to her so that she doesn't make me tired.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Angalia tena kushoto na kuume, utanisamee sana, angalia tu kushoto na kuume,
I'm sorry, look at your left and right. See if somebody, if they are okay, amen, amen, amen.
kama iko sawa ni sawa, tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Luka
And the book of Luke And this widow, and she was given.
Huyu mjane akapewa. Mtu mwenye aogope Mungu, mtu mwenye aheshimu mtu, na tena iko jaji.
A person who does not fear God, a person who does not respect people, and then they are a judge.
Na ukiona mjane, hata Mungu mwenye mubiblia anasema yeye ni baba wa yatima na majane na bwana wa wajane,
And when you look at a widow, even God himself in the word of God, he say he's the father of orphans and is a husband to the widows,
kwa sababu anapenda kuwasaidia wao wako hawana msaada.
because he wants to help them, those people who don't have help.
Mjane wa kweli ndani ya Biblia
A true widow in the word of God is the one who has lost their husband and they don't have kids to help her.
ameuisha bwana na hana watoto wa kumsaidia. Sasa ye peke alienda bila avocat
And she went without a lawyer because she knew her right.
kwa sababu alijua haki yake, akasema nitamupa.
And he said, I'll give it to her.
Alafu Biblia
And also the Bible says, and the Bible says,
inasema pale ku 18,
and now 13, 18,
18 mstari wa 7,
18, and now on verse 7,
tuanze ku 6 mpaka 7, inasema
if we can say, read from 6 to 7.
Bwana akasema, sikilizeni asemayo yule kadi.
And the Lord said,
Sio Kiswahili kunasema ni pale, ile Kiswahili iko nguvu kwangu. Ndio yule jaji, kamata ile fasi utie jina ya jaji.
and now look at the judge.
Asema mzalimu. Kisha ku 7 nasema, na Mungu je hatampatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema sasa mwamusikie,
And Jesus is saying, now listen,
huyu mtu haiko mtakatifu saa vile mimi Mungu niko mtakatifu.
this person is not right as I'm right.
Huyu Mungu ni mchafu, mie siko mchafu.
And this person is dirty, I am not dirty.
Huyu mtu hana heshima, lakini mimi ni mtu wa heshima.
And this person has no respect, but I have respect.
Sasa kama huyu mtu anadai haki anamupa,
And if this person goes to them and asks for the right and they give it to them,
na Mungu naye wa mbinguni hatapatia bale benye wanamulilia mchana na busiku haki yao.
and how many times God in heaven, he's not going to give to the selected people who cry day and night to him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na ndio maana mpendwa, una haki ya kumwambia Bwana, naomba unipiganie hiyo vita,
And that's how, my beloved, you have the right to tell God, I want you to fight for me this war
kwa sababu mimi niko mtoto wako na mie
because I am your child. And myself, I'm not able.
sitaweza kupigana hiyo vita.
I'm unable to fight this war.
Naomba unipiganie hiyo vita kwa sababu mimi ni mwana wako.
But I want you to fight for me because I'm your child.
Unilinde Bwana, kwa sababu ni haki yako Mungu kuweza kukuprotéger.
You have to guide me, oh Lord, because it's your right for God to protect you.
Unaweza kumwambia Bwana, nahitaji protection, nahitaji protection, kwa sababu ni haki.
You can tell the Lord that I need protection. I need protection because it's your right.
Umwambie Mungu, naomba uniponye, kwa sababu yeye ni Baba.
Tell the Lord, heal me because he's the Father.
Una déclare ni haki yako Mungu kunifanyia mie hiki, kwa sababu wewe ni Baba.
You are declaring it's your right, God, to do this for me because you are a father.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kutokujua inakunyima haki yako mbele ya Mungu.
Without knowing, it takes away the right from God.
Kitabu ya Wagalatia inasema
And in the book of Galatians says,
mtoto kama ngali mtoto mdogo, héritier, mtu mwenye anariti,
a person who inherits,
héritier, baba anakufa, anaacha magari, anaacha manyumba, anaacha makuta kubanki.
if the father dies and they leave the house, cars, they leave houses, and they leave money in the bank.
Me we ungali mtoto, ungali miaka 6, ungali miaka 5, asema we kama ungali mtoto na we njo muriti wa vile bitu,
While you're a child, you are 6 years old, you are 5 years old. He says, if you are still a child and you are the one who is supposed to take all over these things, you are compared to be a slave
unafananaka sa mtumwa, kwa sababu hautabijua byako ni bya wapi.
because you're not going to know what is yours.
Unaweza kuwa vile vitu vyote ni byako,
You could have all these things are yours.
na bale batumishi benye biko munyumba ni bako,
Even all these servants in the houses are yours.
lakini uko nakimbia kwa mtumishi akupatie bombo, unipatie bombo, na we ndio patron wabo, na nyumba yenyewe biko unatumikia ndani ni yako, kwa sababu ungali mtoto, haujue haki yako, unafanana kama wewe unakuwa esclave.
But you're going to go to a servant to give you a candy. He'll give me a candy. And you are the boss in that house. And the house they're working in is your house. But because you're still a little child, you don't know your right. You are compared to be a slave because you're still a child.
kwa sababu ungali mtoto, hauyajua bile benye unapasha kuriti.
You don't know what you're supposed to inherit.
Inawezekana na wewe imani yako ingali chini, mtoto iko na ignorance,
Maybe also your faith is still little. A child has ignorance without knowing, without understanding.
kutokujua, kutokuelewa, na ndio maana anakuwa pembeni ya watu wengine.
And that's why they are around other people.
Kama ungali mtoto mdogo, imani yako ingali chini, utakuwa hutaelewa vitu, Haki yako hautaijua.
If you're still a child, your faith is still low, you will not understand things. You're not going to know your right.
Kama kwenda kwa masomo ni haki yako, hautaijua.
You're not going to know to go to school is your right.
Na ndio maana unaona kwa masomo bana barépéter, bana barépéter,
And that's why you see at school they repeat and repeat again.
you have freedom to this, you have freedom to this,
They're telling them their right and the right every day
kwa sababu ya kumuonesha haki yake.
because they want to show them what's their right.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kuna ingine mbaya na kuna ingine nzuri.
And there's another one that's bad and also good ones.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa hiyo ndugu yangu, kutokujua haki yako, utakimbia kwenye utakimbia,
For that reason, my beloved, without knowing your right, you run towards where you're not supposed to run.
utaenda kwenye utaenda, kwa sababu haujue haki yako, kwa sababu haujue haki yako.
You're going to go where you're not supposed to go because you don't know your right. Because you don't know your right.
Andiko yetu ya mwisho ni kitabu ya Isaya.
And our last scripture, it's in the book of Isaiah.
Biblia inatuambia Hezekia,
The Bible tells us about Ezekiel, the story of Ezekiel.
habari ya Hezekia. Hii habari unaijua.
And this story, you know it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii habari unaijua.
This story, you know it.
Hezekia alikuwa mgonjwa.
And Ezekiel was sick.
Tena Biblia inasema alikuwa kwa hatari ya kufa.
And the Bible says he was close to death.
Sijui kama uko unaelewa ile buzito ile kitu.
I don't know how heavy do you hear this.
Mtu yuko mgonjwa, mara mingi sie benye tunatoka kwa Afrika
A person who's sick, and a lot of us that we came from Africa,
hatukwage tunafurahia kusikia ile matangazo ya munganga kama unabakia na wiki 2, unabakia na mwezi 2, unabakia na mwaka moja, hatuipokeake.
we don't like the news from the hospital or the doctor, how they say you have couple months or a year or 6 months.
Na kama kulikuwa njia ingine tungekuwa bambia ba daktari mtuambie she famille, she peke tutaya kuigérer kuliko kuambia mgonjwa mwenyewe.
And if there's a way we'll say to the doctor, tell the family, ourselves will tell the patient.
Lakini boa wasiki yake.
But them, they don't hear.
Wanakuya tuna mabuku yabo.
They'll come straight with their papers.
Tulijaribu, lakini tunafika ku step yenyewe.
And we tried. And we got to a step.
Eske uko na mtu mwenye atabakia na bitu yako?
Or do you have somebody who's going to remain with your things?
Uko na mtu mwenye atabakia na bitu yako?
Do you have somebody who will take care of your things?
Kama ulishaandika majina ya mwenye atabakia na bitu vyako.
Or if you have all your beneficiary who's going to stay with things.
Hapa system yetu inatuonesha
Here our system is telling us
uko na wiki 2 hautakuwa tena na shia hapa kwa dunia.
that you have 2 weeks, you're not going to be here with us anymore.
Ile kwa habari nzito usikie kwa mwenjako woko pembeni yake,
It's very heavy for you to hear from somebody else and you are beside them.
lakini ikuangukie wewe kwa masikio yako wewe.
But let that word come to you yourself.
Unaangalia hapa mtoto wako, unaangalia hapa, unaangalia bayukulu, unaangalia mke wako hii charge hataweza kubakia nayo, unaangalia sasa njo daktari anasema njo vile hakuna kingine tunaweza fanya,
You see here your child. You see the grandkids. You see your wife will not take over of this. And the doctor will say, no, there's nothing we can do here.
wala hatuna dawa yoyote nyo tutakupatia tena.
Or we don't have any medication to give you anymore.
Sasa pale unaanza maana hivi mimi naanza kutelemuka polepole.
And now here you start thinking, oh, I'm going lower down.
Basi ubite banduku yako baba afanye nini ya mwisho, mulakane mfanye nini.
And they'll tell you, call your family so you can say a last goodbyes and everything else.
Kuisema iko mwepesi kukinywa.
To say it, it's very easy to speak.
Me kwa ule mwenye analala pale mkitanda, mwenye na familia, mwenye na watoto, mwenye na bajukulu, anasikia ile maneno, ni kusema kama temperature ilikuwa ingali yulu ku 50, pale pale itashuka ku 20.
But the one who is in the bed listening, the one who has a family, the one who has children, the one who has grandkids, when they hear these words, if their temperature maybe was 50, it would drop right away 20.
Manake pumuzi inashuka tena mara moya.
Their oxygen will drop really quickly.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Hezekia naye alikuwa muhatari ya kufa.
And Hezekiah also, he was in the same position of death.
Sasa na Mungu naye akatumia tu vitu vya Marekani.
And God, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu naye akamwambia infirmier wake,
God also, and God sent a doctor and he told Isaiah, go and tell this person.
anamwambia Isaya, wewe mwambie yule jamaa aanze kutengeneza vitu vya nyumba yake.
He said, go and start fixing things in the house.
Ile magonjwa imwache kabisa, ye kufa njo kufa,
And that sickness is not leaving them, but they'll die.
ye kufa njo kufa.
And him dying is dying.
Na Isaya juu iko na mtii Mungu,
And Isaiah, because he obeys God, and he went to him.
akamwendea mwenzake kuna tabanika, akasema hivi njo Mungu anasema, kama tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu hii magonjwa uko nayo hautapona, utakufa.
And this person was suffering. He said, this is what the Lord says. He said, fix things in your house, because this sickness that you have, you will not live, but you will die.
Ilikuwa habari nzito, ilikuwa habari nzito kuisikia kwa masikio, lakini Hezekia akajua droit yake, asema japokuwa Mungu anasema, lakini na mimi nakumbuka niko na droit ya kusema, niko na droit ya kudéclarer, niko na droit ya kunena, niko na droit ya kusema kitu.
It was a very heavy message. It was a very heavy message to hear it in your ears. But Hezekiah, he knew his right. He said, though God say this, but I know I have a right to speak. I have a right to declare. I have a right to say. I have a right to say something.
Hakumwangalia nabii Isaya, lakini akaangalia kwenye kibambazi, akajiconnecte na Mungu, akaanza kumwonesha Mungu, Bwana unikumbuke jinsi nalitembea mwaminifu, nalitembea mwaminifu, nalitembea ndani yako, ndani ya woga, unikumbuke sasa na mimi Mungu unikumbuke.
He did not look at the prophet Isaiah, but he turned to look at the wall. And he connected himself with the Lord. And he started talking to God. He said, Lord, remember me the way I walked with you faithfully. I walked faithfully. I worked with you in fear. Remember me also, God.
Akalia, akaanza kulomba droit yake, akaanza kudéclarer droit yake, akamwambia Bwana unikumbuke, unikumbuke na mimi jinsi nilitembea mbele yako ndani ya uaminifu, ndani ya haki, nilitembea mbele yako.
Remember me. And he cried. And he started asking for his right. He started to declare his right. He said, Lord, remember me. Remember me also the way I walked before you in faithfulness, in righteousness. I walked before you.
Hapa kuko dossier ya kifo na hapa kuko dossier ya kudéclarer.
Here there's a death sentence, and here there's a right to declare.
Ya wapi itakuwa na nguvu?
And which one has power?
Ya wapi itakuwa na nguvu?
Which one has power?
Hapa kuko maiti ambako mbinguni sha déclarer kama hatapona atakufa, na hapa kuko déclaration ambako analomba droit yake, anamkumbusha Mungu, anamwambia Bwana ukumbuke jinsi nalitembea mbele yako ndani ya uaminifu, ndani ya uaminifu, ndani ya uaminifu, ndani ya uaminifu.
Here there's death, and here in heaven has declared that I'm not going to live but die. And here there's a declaration that he's asking for his right, and he's reminding God. He's telling the Lord, remember the way I walked with you in faithfulness, in faithfulness, in faithfulness.
Mungu anamtafuta Isaya, Mungu anamtafuta Isaya kwa haraka, anamtafuta Isaya kwa haraka, akamwambia Isaya, kuya, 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 tunabadilisha message, tunabadilisha message, message inabadilika, message inabadilika, message inabadilika, message inabadilika.
And God is seeking for Isaiah. God searched for Isaiah quickly. God searched for Isaiah quickly. Isaiah, come here. We are changing the message. We are changing the message. The message is changing. The message is changing. The message is changing. The message is changing.
Wende umwambie nasikia kulia kwake, machozi yake ninaiona, jinsi analia nimesikia, kwa sababu hivyo mimi namuongezea miaka ingine 15, miaka ingine 15, miaka ingine 15 yenye ataweza kuishi tena, miaka ingine 15 yenye ataweza kuishi tena, kwa sababu Hezekia alimgeukia Mungu, hakufata matangazo.
Go and tell him that I've heard his cries. I have seen his cries. The way he's crying, I've heard it. Because now I'm going to add another 15 years, another 15 years, another 15 years that he will live again. Another 15 years that he's going to live again. Because Hezekiah, he turned to God. He did not hear about the announcement of things that they said here is a human being.
Na mwenye alisema hapa haiko mwanadamu, mwenye alisema hapa ni Mungu, mwenye alisema hapa ni Mungu.
The one who spoke is God. The one who spoke here was God.
Lakini déclaration ya Hezekia inageuza tena ile liste ya mauti, Mungu anamzima tena, na Mungu anamtia ndani ya uzima.
But the declaration of Hezekiah, he has changed again the list of death that God has put on life again. And God has put him in life again.
Kama unajua droit yako, utajua kuidéclarer, utajua kumkumbusha Mungu, utajua kumuomba Kristo.
The way you know your right, you know how to declare it. You know how to remind God. You know how to pray for God again.
Kwa sababu gani unatembelea maneno ya badokteri, unatembelea maneno ya watu,
Because the way you are walking, the things of the doctors, you are walking with people's words.
unatembelea watu wa kukuvunja moyo, lakini ujue kwamba hata benye wanasema juu yako inaweza kuwa kweli, lakini umugeukie Mungu, umuombe Bwana haki yako, Bwana atakugeuzia, kwa sababu yeye ni Bwana mwenye kusikia kilio, mwenye kusikia kilio, kusikia machozi yako wakati naanguka, Bwana ameisikia.
You are walking on people disappointing you. But you have to know that even everything they're talking about you, it could be true. But you have to turn to God and pray to God, your righteous, and God will change it because He's God, the one who hears Christ, the one who hears Christ. He sees the tears, a time that it's falling down, and God will hear it.
Pikia Bwana makofi.
Yes, Lord.
Kujua kudéclarer.
You have to know how to declare.
Akajua haki yake.
He knew his right.
Huyu Mungu haiko tu muuaji, lakini huyu Mungu anafufula, huyu Mungu anaponya, huyu Mungu anapatia vile vile kufa uhai.
And this God is not only a killer, but God can resurrect. But God can heal. But God can give things that was dead to have life.
Akajua kwenye atajiadresser.
You have to know where you address yourself.
Ingekuwa ni weye, unaanza kujitetea.
If it was you, you could have defended yourself.
Hata Pastor Fofana anajua mimi namtumiaka Mungu sana.
He said, Pastor Polydor knows that I pray to God a lot.
Sasa hivi tena vinafika wapi?
And now these things are coming here.
Yeye hakucomplain kwa Isaya, hakucomplain kwa nabii, lakini complain yake ilienda mbinguni.
He did not complain to the prophet. He did not complain to the prophet. But his complaint went to heaven.
Complain yake ilienda mbinguni.
His complaint went to heaven.
Akaanza kumwambia Bwana, naomba unikumbuke, naomba unikumbuke, japokuwa message iko buzito, najua kufa kuko, lakini kwa saa hii siko tayari, kwa saa hii siko tayari.
And he started telling Lord, I pray for you to remember me. I pray for you to remember me. Though the message is heavy, I know death is there, but at this time I'm not ready. At this time I'm not ready.
Kufa kuko, lakini Bwana siyakuwa tayari.
Death is there, but the Lord, I'm not ready.
Naomba unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke.
I pray for you to remember me. I pray for you to remember me. Pray.
Mungu anaita tena nabii,
And the Lord called the prophet again.
come back, come back, come back.
Say, come back again.
Message inazimika, message inazimika.
Oh, the message has been erased. The message has been erased.
Uende umwambie tena, kilio yake ninasikia, machozi yake ninaiona, na sasa inabadilika.
Go and tell him again that I've heard his cries. I've seen his tears. And now I'm changing it.
Olea kufe hii mwaka, miaka 15, miaka 15, kusema anaweza kuzala tena mtoto mpaka afike miaka 15, anataka kumaliza high school, ndio mimi naweza kumbeba na hatujue tena wakutuambie histoire kama anaweza kugeuza tena wala kama inaweza kubakia 15.
Instead of him dying this year, and now I give him 15 years. 15 years. He said, can they give a child again? Until 15 years. And they'll finish high school. And that's when I will take them. They don't tell us the story. Maybe he could change again. Or it could remain 15 years.
Na ndio maana ndugu yangu, tunapasha kuomba haki yetu kwa Bwana.
And that's how, my beloved, we have to pray our right before the Lord.
Neno iende kwako na kwangu na Mungu aibariki.
May this message go to you and to me.